Unajua kisa walichonifanyia wazazi wako mpaka kunifanya mpaka nimekuwa maskini.
Lakini mzee, hata maandiko yanasema kwamba kila mmoja atabeba msalaba wake. Ule ni msalaba wa wazazi wangu, sio wa kwangu. Sina kosa mimi mzee.
Sawa, nashukuru, asante. Sasa kwa sababu umesema hivyo, ngoja sasa nikukumbushe mambo walionifanyia wazazi wako, utajua.
Ni mambo ya wazazi. Umesikia mzee? Wazazi ndio walikosea. Sasa mambo ya wazazi.
Wazazi, hata mimi ni mzazi pia. Oh!
Hizo ni kilo 2 kweli au unaniibia?
Hapana dada yangu, wala usijali. Hizi zenyewe.
Ah, bwana Kapembe.
Hatupo.
Kwema sasa.
Shwari kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Mambo yanasemaje?
Mdogo mdogo ndugu yangu.
Tupo bwana.
Sasa deni letu ni kiasi gani imebakia?
Sawa sawa. Ah, 10,000.
Shilingi 10,000 eh?
Eh.
Sawa. Sasa atakuja waifu hapa.
Ndio. Sawa.
Utampatia ngano, viazi vipo?
Vipo.
Umpimie na viazi.
Sawa sawa.
Alafu na mafuta pia.
Sawa sawa.
Alafu nafikiri na sabuni pia atakuwa kaishiwa. Utampa na sabuni.
Na sabuni. Ah, sawa.
Ehe. Sasa hii pesa hii hapa.
Asante sana.
Ehe, alafu haya mahitaji ambayo nimehitaji hapo ni hapa. Si itatosha? Sawa. Sasa hii utaongezea kwenye mahitaji yetu hapo. Alafu chenje itakayobakia utampatia shemeji yako.
Aisee, Bwana Bundala, yaani katika vijana wa hichi kijiji, wewe unajua sana kumjali mke wako. Nakusifu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya bwana.
Haya, nashukuru sana.
Haya.
Haya, kwa heri sasa.
Ah, Msafiri. Hapo sasa mwanangu ndo unapokuja kukera, yani watu wa mjini Msafiri sijui mnakuaje mwanangu. Yaani uko busy na simu tu una chat nini? Mambo ya vidambuzi. Sema nini mwanangu Msafiri? Katika wanao ambao toka unakuwa, yani unakuwa nao, wanakukubali. Mimi nikitolewa. Ah, yani unajua utakuwa umenikosea sana. Mimi nakukubali mwanangu, na ingekuwa kwa uwezo wangu au kijiji ningepewa. Sanamu lako mimi natengeneza mwanangu. Natengeneza sanamu lako, yani pale nakuwa napita. Ya mwanangu Msafiri, buruda. Ila anaumia mwanao. Na masikitiko, majonzi, vitu vinauma ndani ya moyo, yani naumia mbaya. Ah. Hivi mwanangu toka umekuja kwanza umeonana na Kwezi?
Ah. Hapana. Sijabahatika kukutana naye. Lakini bado ni mapema, ndo kwanza nimeingia, hata sina siku nyingi.
Ah. Wewe au yule mtoto umpendi wewe? Yaani maravidavi nini, mahabati, mambo yameondoka au vipi? Ulivyoenda tu mjini.
Katika vitu ambavyo siwezi kuviongopea moyo wangu ni hilo la kumpenda Kwezi. Nampenda sana. Na yeye ni sababu kubwa mno ya kunifanya nirudi katika hiki kijiji.
Aka. Yaani umekuja kwa sababu yake. Au vipi? Sasa kama umekuja kwa sababu yake, wewe mbona upo nyuma sana na muda? Yaani hivi vidambuzi ambavyo vinaendelea hapa katikati ya hiki kijiji wewe uvielewi. Na wala huna taarifa, maskini ya Mungu.
Yaani kama sijakusikia, unazungumza nini?
Wewe mwanangu, wewe unakuwa kama torongongo fulani. Acha uzembe mwanangu. Mimi nakukubali, ndio maana nasema maneno haya naumia kwa sababu anayekwambia ukweli anakupenda. Yaani vidambuzi huna. Usimaindi mwanangu, yani nakuelekea ndo kwenye vidambuzi. Yaani Kwezi bwana, Kwezi mke wa mtu mwanangu.
Sijakusikia vizuri, unazungumza nini?
Vidambuzi. Yaani nilikuwa nasema hivi, yaani Kwezi tushapiga wali, pilau, nini, vyoda, dundo tukacheza sisi. Kwezi huyo.
Fanya masihara yote, zungumza utani wote, lakini acha kabisa kuzungumza kuhusu habari zinazohusu moyo wangu. Yaani kwa vile anavyonipenda Kwezi na namna tunavyopendana mimi na yeye, alafu niambie kwamba kaolewa. Hivi wewe zima kweli? Taarifa hizi umezipata wapi?
Mbona kama pilipili?
Baba, ukali wote wa nini? Kwani ni vita babangu? Haya ni mambo tu ya vidambuzi. Kama hindi. Sema nini?
Kimya. Nisikia nikwambie, sawa? Mimi sipendi kabisa umbea wako huu ambao wewe umeuzoea. Na unajua vizuri kabisa kama sipendi. Unazungumzaje kuhusu kwa wewe?
Msafiri, msafiri jamani, yaishe ndugu yangu. Kama vita. Baba, basi. Vidambuzi tu. Usimind vidambuzi. Sema nini? Mwanangu. Yaani umezunguka zunguka lakini unanielewa. Yaani msafiri huu una hata chabuku hapo au ndani humo hujafanya vidambuzi yani.
Msafiri. Vipi rafiki yangu? Wewe unaondoka mimi nafika.
Wafadhilaka wapundaka. Mnafiki mkubwa wewe. Katimle. Hivi wewe kunificha mimi? Unavyoona huu mguu ulikuwa unatoka hapo na kutafuta wewe mnafiki mkubwa, na ningekufanya kitu kibaya sana wewe. Eh? Yaani wewe unajua kila kitu kuhusu Kwezi, kwamba Kwezi ameolewa. Alafu unanificha, unanichekea chekea. Kwezi upo. Wewe mwanangu kunisnitch mimi wewe. Katimle. Katimle. Ha. Sikia, ungeniambia tu kweli. Kama mimi bwana siwezi kufanya hii kazi, sio na kuachia maagizo, bwana niangalizie mpenzi wangu hivi na hivi na hivi, ukakubali na kuja hapa, naona unafanya vitu vya kipumbavu. Hivi mwanangu, umefanya nini sasa? Umefanya nini sasa? Umefanya kitu gani sasa? Eh? Wewe kuzunguka mimi wewe. Si ungeniambia kweli? Unajua ninavyompenda mimi Kwezi. Kwa nini nimeshindwa? Kwa nini nimeshindwa kuzuia?
Msafiri, Msafiri rafiki yangu. Nimekuja hapa ili nikuombe msamaha. Hem, tukae tuyazungumze Msafiri.
Hebu sikia. Sikia. Sitaki kuona sura yako kinafiki katika macho yangu. Naomba uondoke. Naomba nenda tu. Yaani wewe
Msafiri, nakuomba rafiki yangu, nimekuja kwa ajili yako. Sawa, na nimekuja hapa ili mimi nawe tuzungumze tuyamalize. Naomba tukae tuongee rafiki yangu. Samahani lakini.
Amna, yaani mwanangu nilijua niko nimeacha rafiki. Kumbe kwa mwanangu wewe umefurahi, si ndio? Umefurahi, umeridhika, si ndio? Umeridhika mwanangu.
No, Msafiri.
Unajua kabisa ninavyompenda mimi yule mwanamke. Kwa nini lakini mwanangu, kwa nini? Ungeniambia basi. Kama unashindwa kumtunza ungeniambia basi, mimi ningejua cha kufanya. Sio nakuja hapa afu niambie chochote.
Mimi mwenyewe nimeumia kuhusu Kwezi kuolewa. Nilikuwa natafuta siku moja tu ya kuweza kuongea mimi na wewe. Msafiri rafiki yangu. Mimi mwenyewe imeniuma sana. Sio kwamba ni furaha Kwezi kuolewa. Nijitahidi mimi kadri niwezavyo kuzuia harusi ya Kwezi. Ila ilionekana wazi Kwezi mwenyewe yuko tayari kuolewa.
Kwezi alikubali kuolewa. Sasa ulishindwaje? Wewe umeshindwaje kupambana? Umeshindwaje kupambana? Umeshindwaje Katimle?
Nguvu za mapambano yangu ziliishia hapo.
Lakini
Nakuona una raha, una furaha, huna amani. Hata nuru yako uliotoka nayo mjini sasa imeanza kufifia kwa sababu ya kupambania penzi lililokufa. Akati penzi linalonawili bado lipo. Msafiri, Kwezi sasa hivi ana maisha yake na ameshaolewa tayari, ni mke wa mtu. Unawezaje kuendelea kumpenda akati unajua kabisa mimi bado nipo?
Hivi Mwanne, unazungumza kuhusu nini? Mbona sijakuelewa?
Ha, Msafiri, ina maana tangu nimefika hapa yote nayoongea wewe huyaelewi? Na sio kuyaelewa tu, yaani hata kunisikia pia hujanisikia. Ha, kweli mapenzi ni upofu, na Kwezi amekufanya kiziwi, sasa hivi humsikii mtu yoyote. Msafiri, fungua akili yako unielewe.
Hem, nisikie. Unapozungumzia Kwezi, unazungumzia moyo wangu. Tafadhali sana, niachie penzi langu, niachie maisha yangu. Kuna wili, kufubaa, kufanya vyovyote vile, kwangu si kitu mbele ya Kwezi. Moyo wangu mimi unampenda sana yule mwanamke, na hakuna nafasi ya mwanamke mwingine tena katika moyo huu. Na kama hicho ndicho kilichokuleta hapa, naomba uinuke na uondoke tafadhali.
Endelea kujifanya nazi mwenye macho matatu lakini huoni. Yatakuja akukute makubwa, hata hichi kibanda chako kitachomwa moto na wewe mwenyewe utakufa kwa aibu, ndio utakapojua kama Kwezi hakufai.
Mwanne, naomba uondoke.
Sawa Msafiri, mimi naondoka, lakini ukinihitaji kwa shida ndogo ndogo, kukupikia, kukufulia, kukuoshea vyombo, hata na mambo mengine, mimi nipo.
Msafiri anaonekana akizengea zengea nyumbani kwangu nikiwa sipo, anazungumza na mke wangu. Tunaelewana vizuri ndugu yangu?
Bundala, ina maana Msafiri alikuja kwako? Na hata kama wewe una ushahidi gani?
Sio ushahidi tu. Msafiri ameonekana nyumbani kwangu na sio kuonekana peke yake. Na mazungumzo yamesikika. Msafiri ameonekana akimpigia magoti mke wangu na akimwambia wewe nisamee, sijui mara si vitu gani, vitu kibao tu anazungumza Msafiri. Alafu elewa wazi, mimi nina heshima kubwa sana kijijini hapa. Panapoonekana mwanaume anakuja nyumbani kwangu kwenye mji wangu mimi sipo na kuanza kuzungumza na mke wangu na kuonyesha ishara za kumpigia magoti, unadhani wanakijiji wanachukuliaje? Naomba nielewe ndugu yangu. Mwambie rafiki yako mazoea ya kuja nyumbani kwangu mimi sipo na kumzoea mke wangu sitaki. Na sio kwamba siwezi kumfanya kitu kibaya, ila nimetumia busara tu kukuambia wewe umfikishie ujumbe. Mwambie.
Bundala, tambua Msafiri ni mtu wa kwenye kijiji hiki. Hata Kwezi pia naye ni mtu wa kwenye kijiji hiki. Ina maana wewe kumwoa kwako Kwezi ndio sababisha Kwezi asiongee na mtu aina yoyote.
Mimi sina maana hiyo. Sijamaanisha hivyo. Maana yangu mimi ni kwamba Msafiri anapokuja nyumbani kwangu kumpigia magoti mke wangu anamaanisha nini? Msafiri anaonekana anakuja nyumbani kwangu kufanya mazungumzo na mke wangu na anavizia nikiwa sipo. Unaelewa vizuri? Alafu kitu kingine, inaeleweka wazi Kwezi ni mke wa mtu. Msafiri pia nadhani taarifa anazo kwamba yule ni mke wangu mimi. Katimle, mimi nampenda sana mke wangu. Naomba umfikishie ujumbe Msafiri. Endapo akirudia tena kuja nyumbani kwangu na kumraghai mke wangu, maana yake anatangaza vita na mimi, na niko tayari kuingia kwenye vita hiyo. Itakuwa ubaya kwa ubaya. Mke wa mtu ni sumu na dawa ya moto ni moto.
Msafiri, inakuwaje Msafiri anatoka hapa aenda kuongea kwa mke wa mtu, na hali ya kuwa Msafiri anajua kabisa yule ni mke wa mtu sasa hivi? Kimwasha nini Msafiri? Okay, acha niende.
Unaenda kufanya tukio. Kwani taarifa hakuna. Sawa, hivyo vitu mimi siwezi kuvielewa.
Okay, sawa, sikatai. Umewaza nini kutoa miguu yako hapa na kwenda kuweka fujo kina Kwezi? Naongea na wewe. Umewaza nini kutoa mguu wako hapa na kwenda kuweka fujo kina Kwezi? Sikiza nikwambie Msafiri, vitu vingine unatumia akili. Yule pale ni mke wa mtu. Kijiji kizima kinajua Kwezi ni mke wa mtu. Watu tumesherehekea hapa na tumekula wali. Iweje wewe hujui chochote kinachoendelea hapa kijijini, umekuja tuvuna kwenda kina Kwezi? Wewe Msafiri, yule Kwezi alikuwa ni mpenzi wako wa zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi ni mke wa mtu Kwezi. Kwa vitu vingine natakiwa ufanye kutumia akili, kwa kutumia mawazo ya mtu ambaye ni muda mrefu hapo kijijini, ambaye ndio mimi. Haya, leo umeenda kule Msafiri, ungefika kule ukapigwa mkomo ukafa. Hivi nani angelaumiwa pasina mimi rafiki yako ambaye tunashibana hapa kijijini? Au mngine nani angelaumiwa? Kingine ungeenda kule ukakatwa panga Msafiri. Hivi ingekuwa sala ya nani? Unataka kuniambia hapa kijijini umekosa mwanamke wa kumuoa? Okay, sawa, hata huko mjini. Hivi kwa nini unataka kuwa domozege? Hata kutongoza
Kimya. Katimle, nilikuachia maelekezo ya kutosha.
Kuhusu Kwezi. Lakini hakuna hata moja ambalo mlifanya. Alafu leo hii unakuja kuongea hapa mambo yake kike. Panga. Kwa taarifa yako, siogopi panga, siogopi fimbo, siogopi bunduki. Hii vita lazima niipambane. Niko radhi kukupoteza wewe, lakini sio kumpoteza Kwezi. Wewe mwenda wazimu nini? Unaongea kuhusu kufa mimi? Eh? Nakufa mimi nakufa jihadi, napigania penzi langu. Wewe mwenda wazimu. Cheki masikio.
Sio kwamba nilishindwa Msafiri. Kitu ambacho umekifanya sijafurahishwa mimi kwenye moyo wangu.
Kimya wewe mwenda wazimu mmoja wewe. Mnafiki mkubwa wewe. Hadija Kopa wewe. Yaani unakuja hapo kuzungumza pumba zako. Eti wewe rafiki na mimi? Wewe mwenda wazimu nini? Unatisha mimi kuwa rafiki? Mimi nimemfuata Kwezi, sijapata rafiki. Na nakwambia hivi, hii vita acha nicheze mwenyewe. Mtoto wa kike kaa pembeni.